Kweli msiba huu umenigusa, na Rais Magufuli, rais ambaye alituchukulia wanyonge, alituchukulia kama ni mzalendo. Kwanza hakuwa mbinafsi, alikuwa ni mtu mwenye kujali, alikuwa na hofu, lakini zaidi alitanguliza hofu ya Mungu. Maana hofu ya Mungu ukiitanguliza, hauna uongoza, utakuwa na hofu nao. Na yeye alikuwa na hofu hiyo ya Mungu, na ndio maana mahali pote alitumia sana maneno ya tumhofu Mungu. Kwa hiyo ni uzalendo ambacho mimi kwangu rais kuondoka kweli nilipata shida na mshtuko, yani alipotangaza rais nilipata mshtuko mkubwa, sikuamini. Lakini baadaye nilipoendelea, maana nilipatia kufuatilia, nikakuta ni kweli kweli nifadhaika, yani nilipata shida, maana nikaanza kufikiri tangu anza alipochaguliwa kuwa rais, alipotongoza miaka 5, niliona matunda. Kwanza tu amani, kulikuwa na amani mno, tulikuwa tunatembea kifua mbele. Pili, hata vile ule uhalifu hakuwepo. Kwa katika miaka 5 aliyoitumikia nchi hii, kwa kweli tumejifunza mengi kwake. Moja, tumejifunza uzalendo. Cha pili, tumejifunza kwamba sisi wote ni Watanzania. Lakini cha tatu, tumejifunza amani, kwamba rais wetu alituongoza juu ya amani. Alafu hakuchagua rika, hakuchagua kabila, yeye wote aliyoweka ni watu wake ambao anawaongoza. Nitamkumbuka rais ndio tena kwamba kwanza ni kudumisha amani, lakini cha pili ni kutuweka wamoja wote wa Tanzania. Alafu cha tatu ni kwa ajili ya afya. Kwa kweli upande wa afya ni katika marais waliotangulia, kwa kweli huyo amefanya kazi, maana kila unapoenda mkoa, wilaya, mpaka kata, mpaka vijiji, unakuta hospitali zimeboresha, zahanati zimeboresha. Huwezi kuamini kwamba ni zahanati, utafikiri ni hospitali ya wilaya, lakini utaambiwa ni zahanati. Kwa hiki kwa kweli tutamkumbuka. Cha pili, cha tatu ni barabara. Kwa kweli ameboresha mno, kila kona barabara zimefika, umeme umefika kila vijiji. Kwa mfano kwetu vijijini kwa umeme umefika, maji amewasaidia sana akina mama, tulikuwa tunahangaika maji, lakini sasa maji hayakatiki. Mimi siwahi kusikia kwamba maji yamekatika wiki au mwezi au maji. Sasa tuko kwenye, walikuwa wanaita nini huko nyuma, walikuwa wanaita mgao. Lakini kipindi chake hatujasikia mgao wa umeme au mgao wa maji. Alafu lingine ambalo nitamkumbuka ni upande wa shule. Shule ameboresha mno, watoto waliongezeka kwenye mashule zetu, na ukiangalia kwa miaka ambayo ya nyuma, kwa viongozi waliotangulia, marais waliopita, watu wengi hawakupeleka watoto shule. Ukimuuliza mzazi kwamba kwa nini hujampeleka shule, atakwambia sina hela, sina hela ya kununulia nguo uniform, sina hela ya daftari, sina hela nini ada. Kwa hiyo mtoto akuta amefaulu sekondari, lakini kwa sababu mzazi hana, anabaki kama binti akwambia olewa. Kijana wa kiume anaanza kumgawia kishamba au nini, anaanza shughuli zingine za kilimo. Lakini tangu aingie Magufuli, ukweli ametusaidia sana.